Habari ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya hapa Daima Kiganjani. Leo hii nimewasogezea dawa ya kuondoa vinyoleo jamani kwenye kwapa. Watu wengi wanajua ujinyoe tu na kiwembe au ujifanyeje ndio unyoe vinyoleo kwenye kwapa. Hapana jamani. Sasa leo nimewasogezea dawa hii ambayo unaweza ukaitengeneza na ikatoa vinyoleo kwenye kwapa visiote kwa muda mrefu jamani. Kwanza kabisa mnaona nyanya yetu hii hapa. Hii nyanya ni dawa moja nzuri sana kama ulikuwa hautambui na wala haujui jamani. Sasa leo nimewasogezea hii dawa jinsi ya kuitumia. Kwanza kabisa unaiosha. Unaiosha hii nyanya hii, maana vinyoleo nao vikiwa vinaota mara kwa mara jamani sio vizuri, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya hapa Daima Kiganjani jamani. Unachukua kabisa hii jamani, unaitoa uchafu. Unatoa uchafu kama hivi. Zeni unachukua kisagio chako kama hiki kibrenda hichi, unaisaga. Unaisaga hii nyanya jamani. Hapo sasa umeshaisaga nyanya yetu kama hivi, wala haina haja ya kusaga nyanya kubwa sana, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Ukishamaliza hapo, unachukua maji kidogo unaweka katika hii sahani, kidogo tu, sio sana. Ukishamaliza hapo, mpenzi mtazamaji, unaikoroga hii. Hakikisha inakuwa nzito, inatakiwa iwe nzito kabisa, usiweke maji mengi, inakuwa nzito. Unaikoroga kwa muda mrefu ili mradi isiwe na mabujabuja hata kidogo. Takiwa mabujabuja yalegee kabisa. Natakiwa iwe laini, iwe soft. Naendelea kukoroga ili yale malaivi yani iwe laini sana. Hapo sasa imeshakuwa laini. Mpenzi mtizamaji, unachukua sasa unapaka katika lile kwapa. Unachukua tena nyingine unapaka katika kwapa lingine. Ukishamaliza kupaka katika kwapa lingine, unakuwa umelala hivi. Vile unavyolala, ile dawa inakuwa inaingia katika tundu zile za vinyoleo. Ikishaingia vizuri katika tundu zile za vinyoleo, unakaa sasa kidogo upate kutulia kama dakika 15 ili dawa iendelee kufanya nini jamani? Iendelee kufanya kazi vizuri. Baada ya hapo unakwenda unaosha. Unapoosha hakikisha ule uchafu ulio umeganda unakuwa unautoa hivi. Unapoutoa vile vinyoleo vyako vyote unatoka navyo, unakwenda kukoga. Lazima hivyo vinyoleo utakaa muda mrefu visiote, ndugu mtazamaji. Hakikisha unafanya hivyo, haina haja ya kutumia maviwembe mara kwa mara. Unapotumia viwembe mara kwa mara unatoka vipele. Sio vizuri, ngozi yako mtoto wa kike iko soft, alafu kuna vikwapa vyako kunakuwa na vipele vipele. Sio vizuri. Asanteni ndugu watazamaji na kwaherini.